Kama mbili hivi za kuelezea kipigo kile ambacho jana Mashujaa wamekipokea kutoka kwa Young Africans. Wewe kitaalamu unakihitaji kile goli 6-0?
Neno la kitaa.
Wewe nakujua bana mzee wangu, huwezi kukosa neno. Tunakihitaji kile kipigo bro.
Unataka kunitia majaribuni na watu.
Sema tu.
Hapana, niache Rich.
Ansa, unakihitaji kile kipigo?
Kitaalamu au neno lolote?
Hata kitaalamu, hata neno lolote.
Neno lolote lile linaweza kuwa ni kitaalamu kwako.
Kipigo cha Sharobela, kipigo cha mwizi.
Ndo maana yake Sharobela ndo mwizi.
Sharubela ni mwizi.
Hivi mwizi anaweza kapigwa goli 6 kweli?
Eh? Sasa si anapigwa
Sasa ndio yule mwizi achaguliwi silaha.
Mwizi anapigwaga ambavyo havina idadi. Kwa hiyo vinaweza vikaanzia 4, 6, 8, 10 kuendelea.
Yaani achaguliwi silaha. Mwizi achaguliwi silaha.
hivi umewahi kuona mwizi anapigwa wewe?
Shaikuona.
Eh?
Sasa
Yaani hadi roho inakata lakini bado anapigwa.
Sara, kile unakihitaji kile kipigo.
Siwezi kukipa jina binafsi. Yeah.
Unajua mimi kile kipigo nakihitaji?
Eh.
Ushai kuonaga mwizi anapigwa alafu wanampa maji ili apate nguvu aendelee kumpiga zaidi?
Haki ya Mungu kwamba
Yaani wewe bana, wewe tumekufuma mahali, si ndio? Tunakupiga afu ukipata kitu tunakupa maji, tunakunywesha kwanza.
Ili upate energy.
Upate energy ya kuendelea kupigwa.
ya kuendelea.
Sasa hicho ni kipigo ambacho jana Young Africans wamepiga Mashujaa goli 6-0, na ni moja kati ya mechi ambayo sitaki kuamini kama kuna mashabiki wa upinzani walifurahishwa sana na ile performance. Mohamed Damaro, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Prince Dube, Mudathir Yahya na Depu ndio watu ambao waliingia nyevuni kwa upande wa Young Africans.
Epo.
Mashujaa akipata 0 akiwa na goli lolote. Sasa Evans Evodius, hii ni tunasema ni gia nzuri sana kurejea kwenye ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Na Yanga hii inaweza ikawapa confidence zaidi na zaidi.
Yes, inawapa confidence na unajua imekuwa kama ni maisha na utaratibu wa Young Africans. Kuna mtu akijichanganya tu, hizi goli lazima zikuhusu.
Yes.
Yaani kuna mtu atakayejichanganya tu, hizi goli lazima zikuhusu. Kwa hiyo kwangu inaweza isiwe ni kitu cha kushangaza, lakini kwao ni inaendelea kuboost confidence yao kwamba yes, inawezekana timu tulionayo.
Yaani Yanga kushinda 6 sio kitu cha kushangaza kwako, eh?
Kwangu mimi sio kitu cha kushangaza kwa sasa, kwa sababu sio huyu wa kwanza kufungwa.
Okay.
Wamefungwa watu huko nyuma na kuna watu wanaokota 5-5, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa Young Africans kushinda goli nyingi kwangu sio story. Issue ni confidence ya wachezaji inazidi kuongezeka. Yaani imagine performance aliyokuwa nayo jana Okello. Angalia performance ambayo amekuwa nayo Depu, mechi yako ya kwanza unatokea bench, una assist, una score. Angalia performance ya mtu kama Damaro. Yaani unawaza hata kwenye mechi inayokuja unaweza kufanya kitu kikubwa.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
FM.
Bana, hili ni bonge moja la show na hii ni Crown Sports ya Crown FM 92.1 Dar es Salaam, na ni Rich Kiza akiwa na Sara Sarakikya, Evans Evodius na Hans Rafael. Sasa kwa namuuliza Evans hapa, kipigo ambacho amekipokea jana Mashujaa kwa Young Africans, it's obvious kama Yanga wameanza, yani ni wameanza vizuri urejeo kwa sababu ligi ilikuwa imesimama kidogo. Lakini pia Evans amegusia performance za baadhi ya wachezaji. Tunajua kuangalia baadhi ya wachezaji wameperform vipi hasa wale ambao ni sajili mpya, lakini jinsi ambavyo Yanga jana walikuwa wanacheza Evans, walipaswa kupata ushindi wa goli zaidi ya 6 au hawakupaswa kupata ushindi wa goli 6, ila ni ubovu tu wa ulinzi wa timu ya Mashujaa.
Walikuwa wana deserve kushinda hata zaidi ya goli 6. Kwa sababu Mashujaa kuna namna walikuwa hawakuonyeshi kwamba tumekuja kucompete. Yaani ulikuwa huoni, ukiangalia muda mwingi walikuwa wanapiga pasi golini kwao. Yaani wao kufanya movement ya kutoka kwao kwenda kwa Young Africans ni changamoto. Wakipiga mipira mirefu watu wamechukua wanarudi tena huku. Yaani sijui ni nini ambacho kimewakuta jana Mashujaa, sijui, kwa sababu ukiangalia Bajohora golini kuna muda anafungwa mpaka yani wewe mwenyewe unamuonea huruma. Kwa sababu ukiangalia mazingira ya timu ambavyo watu wanaivuka mpaka wanamfikia, unajiuliza inafika hatua yeye mwenyewe afanye nini? Kwa sababu kama kuna idadi ya watu huko juu inaachwa kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe huelewi wanaachwa vipi, Mwisho wa siku kidogo inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Jana sikuona matumizi yoyote ya nguvu kwa Young Africans. Yaani wao kwenye kutafuta mpira watumie nguvu, sikuona, kwa sababu wanajua kabisa itafika tu watu hao watatupasia wenyewe. Wanapiga pasi kwenye zoni yao, wakianza kufunga tu safari ya kuondoka, imepigwa pasi, watu wamekosea, mpira umerudi kwa Young Africans, wanaondoka. Kwa hiyo ni mazingira ambayo naamini Mashujaa wanatakiwa wakae chini wajiulize mara mbili performance waliokuwa nayo jana, kama ndo itakuwa hivi, yani inawezekana wakashuka daraja. Yani kama performance ya jana ndo itaendelea kwenye kipindi hiki cha msimu kilichosalia, wanaweza kujikuta kwenye mazingira mabaya. Ni performance ambayo sikuwahi kuifikiria kwa Mashujaa.
Na unajua Mashujaa msimu huu hawajaanza vibaya, eh?
Yes.
Na pamoja na kipigo ambacho wamepata jana, nafikiri kwenye top 5 bado ya ligi kuu.
Kwa sababu tunazungumza Richi, goalkeeper wao na karibu clean sheet 4.
Na yani kwa mfano ukiangalia mechi kama 2, 3, 5 zilizopita, kwa sababu mechi ya kwanza walitoa sare, yani kwenye mechi kama 6 hivi kabla ya mechi ya jana, sijui 5 zilikuwa, wametoa sare 4 na wameshinda mechi 2.
Yeah.
Na ukifuatilia mechi zote hizo hakuna mechi hata moja wameruhusu bao.
Yes.
So pamoja na kusema kwamba wanapaswa kujitathmini, pengine wanaweza kushuka daraja, lakini lazima tukubali kwamba Mashujaa sio kwamba ilikuwa ni timu mbovu msimu huu.
Yeah.
Sio timu mbovu.
Kuna timu ambazo ziko kwenye hali mbaya kuliko hao Dodoma Jiji, KMC.
Lakini Mashujaa nafikiri tu ni kuna namna walikutana.
Ndio maana anasema performance ya jana kama ndo itaendelea, hao watakuwa kwenye mazingira mabaya. Yaani jana unajua
Si ndo mpaka sasa kila siku kukutana na Young Africans kaka.
inawezekana isikutana, na ndio maana ukiangalia hizo mechi zingine ambazo wameshindwa kupata matokeo ni kwenye mazingira hayo hayo. Yaani wanacheza vizuri kwenye zoni yao. Tukifika kwenye zoni ya mwisho ni nini tunafanya?
Hans, okay, sasa Evans amekuelewa. Hans Evans anaamini Mashujaa kuna namna wakiwa na performance hiyo ambayo wameonyesha jana wanaweza wakastruggle zaidi kwenye ligi, si ndio? Lakini Mashujaa hii tukiangalia tangu wameanza msimu hawajaanza vibaya sana. Yani wako katika sehemu fulani hivi ambayo ni safe. Yani hawako eneo baya sana, hawako juu sana lakini hawapo chini kabisa. Sio kwamba ni ubora wa Young Africans ambao jana umeamua, na hapo sasa tunabidi tuunganishe na namna ambavyo jana waliingia Yanga na approach yao binafsi, wakati huo Mashujaa pia nao walivyoingia waliingia vipi?
Yeah, sometimes unakutana na mechi ambayo imekuzidi uwezo. Una concede kila sekunde, una concede kila dakika, ni kwa sababu huwezi kumatch intensity ya timu pinzani, huwezi kumatch quality ya timu pinzani, and then uko away, ukitazama jukwaa lote linaisupport hiyo timu ambayo ina quality. Kwa kuna muda unajikuta umekuwa dilema, una concede magoli. Na binafsi sio Mashujaa tu, timu nyingi zinaweza kukutana kile ambacho wamekutana jana Mashujaa dhidi ya Yanga.
Kwa maana goli 6 au goli zinazokaribia 6 au zaidi ya 6.
Msimu huu hata sitoshangaa mtu akipigwa hata goli 8 na Yanga. I'm telling you, unajua kuna msimu ambao Gamondi alikuwepo Yanga. Nadhani alianza kupigwa KMC goli 5 tukamuita Kibonde.
Yeah.
Sijui wakaja wakapigwa sijui na Mungo goli 5 tukawaita Vibonde.
Wakapiga, yeah. JKT pia walifunga goli 5.
JKT ikawa ni mfululizo, ni kwa sababu quality ilikuwepo pale. Timu ikiwa na quality, mpinzani yoyote anaweza akapigwa mvua. Ndio kitu ambacho Mashujaa wamekutana nacho. Yaani usishangae mechi ijayo Mashujaa wanakwenda kumfunga mpinzani ambaye wanakutana naye. Ni kwa sababu mechi iliyopita iliwazidia kila kitu and then wakajikuta kwenye mazingira ya kuconcede. Unajua lazima tuangalie quality ya Yanga jana, jinsi ambavyo walikuwa aggressive. Of course approach ya mwalimu ilikuwa superb kweli kweli. And then turudi tuangalie jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa na ufanisi kwenye nafasi zote ambazo walizitengeneza. Unajua jana sikumbuki ni nafasi ngapi Yanga wamepoteza, ni kwamba nafasi ya wazi Yanga wamepoteza.
Walikuwa clinical zaidi kwa nafasi ambazo wanapata.
Walikuwa yeah, sure, walikuwa clinical. Yani walijaribu walipambana kubadilisha nafasi tunasema nafasi za wazi kuwa magoli na nusu nafasi kuwa magoli, kwa sababu magoli yote waliofunga sio kwamba zilikuwa ni big chances, hapana. Kuna nyingine zilikuwa ni half chances, lakini zote waliziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kutana na timu ambayo iko kwenye ubora kama Yanga and then ukaconcede kama vile unasema ngoja lipite, ngoja nijiandae na mechi ijayo. Of course tuangalie nadhani mechi yenyewe kama ulivyouliza.
Yes. Kabla Sara hajauliza swali lake.
Nadhani baada ya mechi kumalizika nilisikiza interview ya kocha Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga. Akasema nimeenjoy zaidi kwa sababu nime implement idea zangu na vijana wamecatch ndani ya muda mfupi jinsi gani ambavyo nataka tucheze tukiwa na mpira na jinsi gani ambavyo tunacheza tukiwa na mpira. Lakini hata hawa vijana wawili ambao wameingia wapya nao wameonekana kucatch zile idea zangu ndani ya muda mfupi na wameperform vizuri. Idea ya mwalimu ni nini?
Pedro Gonçalves anataka timu yake icheze vipi kwenye phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu. Lakini wakipoteza mpira anataka timu yake icheze vipi? Of course ndio sehemu ambayo tunataka tuiangalie zaidi. Pedro jana alikuwa anatumia 4-3-3 kwa maana anakuwa na 6 moja Mohamed Damaro. What a player, what a signing. Kwa muda mrefu sana Yanga wamekosa namba 6 typical aina ya Damaro. Nadhani mara ya mwisho kuwa na 6 kama Damaro alikuwa ni Yannick Litombo Bangala.
Yani kiungo fulani hivi ambaye ana yuko, yani yuko powerful, ana nguvu,
Anchor. Of course, na
anazima umeme sana.
Yes, na ana enjoy kusit na kuwapa uhuru viungo washambuliaji waende kushambulia kwenye zoni ya timu pinzani. Kwa sababu ukiangalia Yannick Litombo Bangala ni aina hiyo ya namba 6. Tunasema anchorman, mtu ambaye anajikatia kipande. Timu ikiwa inajenga mashambulizi kwenye phase ya kwanza ambayo ni build up, anaweza kushuka katikati ya Job na Mwamnyeto, kitu ambacho jana alikuwa anafanya. And then mpira ukishatoka kwenye phase ya kwanza unakwenda kwenye phase ya pili ambayo ni progression mbele kidogo, naye anasogea mbele, kitu ambacho kilikuwa kinaifanya Yanga kuwa na triangle tatu. Jana Yanga walikuwa na triangle tatu kwenye hizi phase mbili. Triangle ya kwanza ilikuwa inatengenezwa na Msheli na masenta back wawili kwa maana Mwamnyeto lakini pia Dickson Job. And then kuna triangle ya pili ambayo inatengenezwa na Mwamnyeto, Job na Damaro ambaye anakuwa mbele yake. And then triangle ya tatu ni Damaro na namba 8 wawili wa Yanga kwa maana ya Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya. Kwa hiyo ni triangle tatu Yanga wakiwa wanatoka nyuma. So in case wakiwa wana attack and then wakakamatwa kwenye counter attack, wana uwezo wa kudili na hizo counter attack na kuhakikisha kwamba wanaondoa hatari zote. Lakini always nimekuwa nazungumza Duke Abuya, yeye mwenyewe hata ukienda kuzungumza naye haenjoy kucheza kama sitting midfielder. Yani kama wa chini.
Hapendi kucheza kama midfielder wa chini, yani.
Duke Abuya ni box to box midfielder.
Yes.
Duke anaenjoy kuwa na license ya kwenda mbele zaidi kwa sababu akishafika kwenye zone ya timu pinzani anakuwa effective, anaweza kushoot, anaweza kucreate, anaweza kufanya vitu vitoke na anaweza kupress kweli kweli kuanzia juu. Kwa kitendo cha uwepo wa Mohamed Damaro kilikuwa kinawapa uhuru yeye na Maxi Mpia Nzengeli kwenda mbele zaidi kuattack. Ndio maana jana Duke amefunga, Max ameassist na ame pre-assist. Yani ameassist na ame pre-assist. Ni kwa sababu walikuwa na hiyo license ya kwenda mbele zaidi na kufika kwenye zoni ya Mashujaa, kwa sababu nyuma yuko Mohamed Damaro, mtu ambaye anaweza kufanya interception, anaweza kufanya tackling, ana uwezo wa kunusa wapi kuna hatari na akaenda kupiga vigingi, lakini ni pasa mzuri, anaweza kusupply mipira akiwa na mali mguuni. So nimeenjoy zaidi kuona hichi ambacho Yanga walikuwa wanakifanya, na Pedro alikuwa anahitaji idea yake iwe hivi kwenye hizi phase mbili. Sasa kwa nini nyuma wanabaki masenta baki wawili? Ni kwa sababu mwalimu alikuwa anawataka mafullback wawili, kwa maana Shedrack Boka na Kibwana Shomari kuwa juu zaidi. Yaani wao ndio walikuwa wanadumisha upana wa uwanja. And then hao mawinga wawili, Okello kipindi cha kwanza alicheza kama half winger, half number 10.
Half midfielder.
Half winger, half midfielder. Unaweza ukasema hivyo. Ni kwa sababu alikuwa na license ya kuwa pembeni na kuingia ndani zaidi. Lakini ukimtazama Pacome, naye alikuwa anacheza kama half winger, half midfielder au half number 10, na alikuwa na hiyo license ya kutembea kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio maana unaweza ukaona kwenye dakika 15 za kwanza mchezaji ambaye alikuwa effective sana kwenye kiwanja alikuwa ni Shedrack Boka. Ni kwa sababu Boka alikuwa na license ya kukimbia nyuma ya fullback wa kulia wa Mashujaa na center back.
Sure.
And then Pacome alikuwa anapiga penetration katikati ya hawa walinzi wawili wa Mashujaa, zinakwenda kukutana na Boka ambaye amefanya movement, anapiga cross. Nadhani hata kona mbili tatu za kwanza za Yanga zilisababishwa na Shedrack Boka, kwa sababu alikuwa anafanya hizo movement and then Pacome anaweza kuwa kwenye maeneo ya nyuma kidogo akasupply hizo pasi za mauaji and then Shedrack Boka akacreate nafasi. Lakini unaweza ukatazama second half ni nini ambacho kilitokea. Second half mwalimu amebadilisha. Prince Dube amekwenda upande wa kushoto baada ya Pacome kutoka. And then Depo amekwenda kusimama center kama namba 9 mwenyewe typical. Tunasema Okello naturally sio winger. Okello naturally ni advanced playmaker. Ni aina ya kiungo ambaye anaenjoy zaidi kucheza shimoni. Pembeni unamuonea. Anaenjoy zaidi kucheza kwenye pockets kwa sababu positioning awareness yake ni ya kiwango cha juu sana.
Passing ability yake ni ya kiwango cha juu. Anaweza kusense wapi kuna shimo akaweka pass. Ndio maana first half ukiangalia takwimu Richi, Okello alicreate nafasi moja.
Yeah. Ndio.
Lakini second half baada ya mabadiliko na yeye kuingia shimoni kucheza kama advanced playmaker, alicreate nafasi tatu.
Yes.
Kwa kwenye mechi ya jana alicreate nafasi nne.
So, nafasi nne. So hapo kwa Okello wakati unaendelea pia kuzungumza, so tulikuwa sahihi ambao wengine tulikuwa tunaamini kwamba Yanga walikuwa wanahitaji namba 10 kama Okello, si ndio? Tofauti na watu ambao walikuwa wanadhania kwamba Okello ni winga.
Yeah, sahihi. Yeah, sahihi. Kwa sababu ya kitu kimoja, Okello ni playmaker. Ana uwezo wa kuchezesha timu na ana uwezo wa kucreate nafasi. Lakini ukimtazama Mudathir Yahya basi ni energetic midfielder ambaye naturally ni box to box midfielder. Atashuka, atafika kwenye box ya timu pinzani. Creativity haiko juu sana kama ambavyo Okello anafanya. Hivyo hivyo kwa Duke Abuya. Kwa hiyo baada ya Aziz Ki kuondoka kwenye kikosi cha Yanga, walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza kuwa tunasema ni creator aina ya Okello.
Okello, okay.
Ili kuweza kuitengeneza ile midfield ikabalance zaidi. So tayari wana defender ambaye tunazungumza ni Damaro.
Yeah.
Lakini wana hao box to box midfielder ambao wana uwezo wa kupakua mipira nyuma kuipeleka mbele.
So wakati unaendelea, kuna utofauti gani kati kwenye utengenezaji wa nafasi sasa na kuchezesha timu kati ya Allan Okello na Mohamed Doumbia?
Yeah.
Kwa sababu hao wote ni kama umekuja kwa ajili ya hiyo kusolve hiyo equation ambayo aliacha Stephane Aziz Ki.
Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah.
So kuna wana utofauti gani au wanalingana?
Of course wote ni ma-creator. Lakini tunajua situation iliyomkuta Doumbia. Ni mchezaji ambaye toka day one hajaonekana kuwa fit kuitumikia Yanga kwa kiwango kikubwa sana. Na timu zetu tunazijua, yani hakuna uvumilivu. Tunahitaji matokeo ya papo kwa hapo. So usipotuonesha mwanzoni ni rahisi sana kuweza kukuondoa. Lakini kiuhalisia wale wote ni creator.
Okay.
Lakini ukimtazama Okello mechi yake ya kwanza tayari ameonyesha kwamba anaweza kuingia kwenye mfumo na akafanya kitu cha tofauti. Sio kwa bahati mbaya una create nafasi nne kwenye mechi moja. Ni kitu kikubwa sana. So ni mtu ambaye ana creativity kwenye kikosi cha Yanga. So unaweza ukaona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza.
Yanga.
Of course tutakuja kumzungumzia Depu.
Okay. Sara amesema tunaenda kumzungumzia Depu, lakini kuna wachezaji ambao nahisi kwa sasa hivi ni kama wanampe pia mwalimu maswali. Naona kama Kibwana Shomari ni kama anacheza cheza sana kwa mechi za karibuni.
Yeah.
Kama fullback wa timu kwenye Mapinduzi amecheza, jana pia amecheza. Performance ilikuwa decent, ilikuwa nzuri, sio mbaya. Lakini pia Mwamnyeto pia jana amecheza, apata nafasi ya kucheza.
Yes.
Na hao ni wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza na timu inapata ushindi wa goli 6-0. Wewe uliona kuna chochote ambacho kimeongezeka au lolote ambalo limeongezeka baada ya wachezaji hao kupata nafasi kwa siku za hivi karibuni?
Kwa Kibwana mimi sijawahi kuwa na mashaka yoyote kuhusu Kibwana kwenye issue nzima tu ya kudefend. Sijawahi kuwa na mashaka na yule mtu. Yaani leta winga wako yoyote unayemtaka wewe.
Yeah.
Yoyote unayemtaka wewe kwa Kibwana ni changamoto. Kwa sababu unajua kitu ambacho mimi nakipenda kwa Kibwana, akishajua kabisa ni mchezaji ambaye mimi siwezi kucheza naye nikimpa hiyo space, ni man to man. Yaani mimi siruhusu ureceive mpira.
Yeah. Yaani anasema bora mimi ni
Chagua kimoja. Yaani mimi nachagua kimoja, ni deal na mpira, ni deal na wewe.
bora lawama kuliko fedhea.
Njia, yes, njia rahisi ni kudeal na wewe kwa sababu huo mpira bila wewe huna madhara tena. Wewe ndio utakaofanya mpira uonekane una madhara kwa sababu mpira wenyewe hujichezi. Unachezwa na mtu. Kwa hiyo ana defend mtu asilete madhara. Kwa kwangu mimi kwa Kibwana sijawahi kuwa na mashaka kwenye issue nzima ya kudefend. Yaani mimi ukiniambia fullback wa upande wa kulia wanao defend vizuri kwenye nchi, mimi kwangu huwezi kuondoa jina la Kibwana. Kwenye top 3 yangu Kibwana ata stand up.
Kwa solid sana.
Yes.
Na wengine wawili ni kina nani wawili?
Hapo wawili nitamrudisha ba Mwenda. Yes, kwangu mimi ni moja Kwasi.
Kwa sotola yao.
Ni watu ambao kwenye eneo la kudefend.
Kwa hiyo yote wa Yanga.
Yes.
Yanga madefender wazuri sana upande wa kulia.
Yes. Yeah, na ukiangalia angalia sasa hivi competition inakuja kuwa hapo. Mwalimu unahisi anaweza kawa chaguo la kwanza ni nani? Yao performance yake iko hapo.
Anaanza kurejea.
Mwenda ameonyesha hicho msimu uliopita wote ambao wamemkosa Yao. Angalia kipindi ambacho Kibwana anaweza asicheze hata mechi 20. Ukimweka kiwanjani ni kama alikuwa anacheza kila siku. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikana mdai Kibwana ni kwenye eneo la mwisho la uwanja. Product yako ya mwisho ni ipi?
Ambalo sasa hilo wote tunaweza tukakubaliana kwamba mpaka sasa hivi ni kama Kibwana hii test anafeli, eh?
Yes.
Na inawezekana ni ngumu sana kuja kuimprove kwenye test kama hiyo, kwa sababu sio kila mchezaji lazima awe mzuri kwenye hizo attributes za kushambulia.
Yeah, lakini mimi ambacho mimi nakipenda, jukumu la kwanza la msingi la mlinzi anatekeleza 100%.
Na hilo ndo kitu ambacho kinamfanya pia nabaki Young Africans mpaka sasa hivi.
Yes. Yaani unajua inakuja kwenye hayo mazingira, ikitokea hatuna mwenda, hatuna yao. Kuna mtu sisi tukimweka kwenye ile eneo tayari ni ukuta huu. Hamna mtu anaweza kauvuka. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka. Mwamnyeto performance ambayo ameonyesha AFCON ndio inamuendelea kumpa sababu yeye kuendelea kuwa hapa.
Yeah.
Hans, tuangalie kiwango ambacho Depu amekionyesha kwenye mchezo wa jana. Mwalimu alimuingiza kipindi cha pili baada ya kumtoa Max Nzengeli, akatoa assist ambayo alifunga Mudathir Yahya na baadaye akafunga goli. Pengine kiwango chake kitaboost confidence yake kuelekea kwenye mechi zingine zinazofuata za Young Africans, ukizingatia kwamba ndo mechi ya kwanza anafunga bao na kutoa assist.
Yes, haikuwa rahisi kumpata Depu na bado naamini hadi kesho kama sio uwepo wa Pedro Gonçalves Yanga, hakuna namna Depu angecheza ligi kuu ya Tanzania.
Kwa nini?
Ni kwa sababu kocha amehusika pakubwa sana kumshawishi mchezaji ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu kurudi Afrika. I mean, tunazungumza mchezaji ambaye amecheza ligi ya Portugal akiwa na Gil Vicente. Gil Vicente tunazungumza ni timu ya 4 sasa hivi kwenye msimamo wa ligi pale Portugal. Mchezaji ambaye amecheza na FC Porto, amecheza na Kaisar Benfica, amekwenda kwenye ligi ya Serbia, amecheza na Partizan Belgrade, amecheza na Red Star Belgrade. Richi, hizo ni timu ambazo tunaziona kila siku kwenye UEFA Champions League. And then ametoka amekwenda Poland, anacheza na kina Legia Warsaw. I mean, ni timu ambazo tumekuwa tunaziona kwenye Champions League. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ana quality. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga wamelipa pesa nyingi sana. Pesa, of course, pesa ambayo imetumika tu kwenda kwenye klabu yake aliyotoka ni zaidi ya milioni 700.
Ni shilingi ngapi pale? Du?
Milioni 700 ni pesa ambayo Yanga wamemnunua mchezaji, ni zaidi ya milioni 700. Nikizungumza zaidi, nazungumza ni milioni 700 na machenji chenji. Haikuwa rahisi Yanga kutoa ile pesa. Then tunakuja kwenye pesa binafsi ya mchezaji kwa maana ya sign on fee. Ndio tunaweza kukuta mchezaji amegharimu zaidi ya bilioni 1.2 mpaka anafika Yanga.
Okay.
Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ni mchezaji mwenye profile kubwa and then amekuwa anafanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Angola, amekuwa mchezaji bora kwenye michuano ya COSAFA mara mbili akiwa pia top scorer. Sio kwa bahati mbaya. Kwa nini Yanga walimsign Depu? Pamoja na kwamba kocha alipendekeza wamsign, wakati tetesi zinaendelea, chief scout wa National Al Ahly, scout mkubwa wa National Al Ahly alimpigia rais wa Yanga akasema, nasikia unamchukua Depu. Huyu akasema ndio. Akasema miaka mitatu iliyopita sisi tulimtaka lakini akatukataa akaenda Europe. Akasema mmepata mchezaji mzuri. Yanga wakaona sio kesi, ngoja tutoe pesa tumchukue.
Okay.
Ni mchezaji mkubwa sana.
Oh.
Na nenda kawaulize wale mabeki wa Mashujaa wakuambie ni wakati gani walikuwa bize uwanjani pasipokuwa na majibu yoyote kwenye mchezo wa jana. Watakuambia kuanzia dakika ya 58 sijui ilikuwa 60 wakati Depu anaingia.
Mpaka mechi inaisha.
Yes, tulikuwa bize uwanjani.
Okay, so hebu malizia hapo tuangalie inakuwaje kuwaje kwenye eneo hilo sasa.
Kwa sababu ni tunasema ni ukitazama Depu jinsi ambavyo anacheza movement zake, of course ananikumbusha RVP, Robin van Persie. Maeneo yani alikuwa anajikatia unajua RVP hakuwa aina ya mshambuliaji ambaye utamkuta anashuka anakimbizana na watu.
Wa kusimama tu.
Alikuwa anajikatia kipande, atakwenda pembeni, atafanya decoy movement, atakuwa kwenye D, atakuwa kwenye box, anascore magoli. Na jinsi ambavyo ana dash kuhakikisha kwamba anampoteza mlinzi and then ana change direction, anaachia. Ndio kitu ambacho Depu anafanya. And then tazama physicality yake aliyokuwa nayo. Kwa nini nimekwambia mabeki jana walikuwa busy? Ni kwa sababu wale masenta baki wote wawili wa Mashujaa hakuna aliyeonekana kumatch kwenye physicality, kwa maana ya matumizi ya nguvu. That guy anaonekana kuwa na nguvu kweli kweli. Akikuwekea konga and then wewe mwenyewe huwezi kumatch ile fitness aliyokuwa nayo. Movement zake, tazama lile goli. Wakati goli linaingia watu wengi walihisi ni offside, lakini ile ni movement ya namba 9. Baada ya kugundua kwamba Okello anapiga free kick, alisense kwamba Goalkeeper anaweza akapunch, akipunch mpira ukarudi, mimi natakiwa kuwa wa kwanza kuweza kushinda ule mpira. Ndio kitu ambacho alikifanya. Na wakati kabla ya kufanya movement yuko onside, kwa sababu kulikuwa kuna fullback mmoja, nadhani alikuwa Gamal, ndo alikuwa amemfanya kuwa onside. So Depu alisha sense kwamba kuna mtu ambaye hayuko kwenye line moja na walinzi wengine wa Mashujaa, so huyu nitakuwa sawa na yeye. Kwa kipa kipunch, mimi nimefika, and then pale pale, cool as you like, naweka kamba, ni goli.
Okay.
Jinsi ambavyo yuko aggressive. Unajua Okello nilimwona first half alikuwa kama ana aibu first half, second half ndo akaonekana kuchangamka, lakini Depu alivyoingia uwanjani alionekana kuwa aggressive kweli kweli, anataka magoli, anataka kuassist, technically ni mzuri. So kama ataendelea kufanya kama alichofanya Yanga, I think baada ya Mayele Yanga wamepata namba 9 mwingine.
Pata namba 9. Unashangaa nini Sara?
No, sijashangaa.
Okay, kama una swali lingine maybe before sijamuuliza Evans kuhusiana na Depu au nimuulize kwanza?
Kuhusiana na Depu muulize.
Okay. Nani ambaye anaenda kuathirika zaidi na uwepo wa Depu? Mwalimu anaweza akawa na machaguo mengi kulingana na mechi husika, lakini yupi ambaye anaweza akawa ni mshambuliaji wa Yanga tuseme kwa 90% ya michezo ambayo imebakia msimu huu, na mwalimu akavutiwa na kile ambacho anakipata kutoka kwake,
Naamini bado ataendelea kuanza na Prince Dube.
pamoja na kile ambacho amefanya Depu mechi ya jana?
Yes, kaka, Boyeli ilianza hivi hivi.
Why? Lakini mwalimu Gonsalves ndo alimtaka Depu, unajua eh?
No, yani yes, yani unajua mwalimu anaweza akamtaka mchezaji kwa sababu anajua namna ambavyo anaweza kumtumia. Lakini tayari kuna mtu ana pattern ya timu. Amekaa na wewe muda mrefu. Umeenda naye Mapinduzi. Unajua ni nini ambacho kikihitaji utakipata. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo Prince Dube huenda anavijua kwa Gonsalves kwa hiki kipindi ambacho amekaa naye Yanga, kwa sababu utaratibu ulioko Yanga ni tofauti na huko alikotoka Gonsalves. Kuna baadhi ya vitu utaacha kule, huko unakuja na vitu vingine.
Lakini
Ideas zako zitakuwepo, lakini kuna baadhi ya misingi huwezi kuja nayo kwa sababu tayari timu ina misingi. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana mwalimu kwa kipindi hiki akaendelea kubaki na Prince Dube mpaka pale ambako anaona sasa huyu mtu tayari ameweza kuconnect na watu wengine na wanaweza kucheza, anaweza akafanya maamuzi. Tukumbuke bado kuna Clement Mzize yuko nje.
Ndio.
Yaani inaweza ikawa ni changamoto kwa wachezaji, inaweza ikawa ni changamoto pia kwa mwalimu ya kuopt ni anaondoka na nani, kwa sababu tunazungumza kwenye upande wa kulia, unaweza ukamtumia Okello on paper anaanza kulia, kwenye kuapply shughuli yuko ndani. Unaweza ukaanza na Mzize katikati on paper, shughuli ikianza yuko pembeni.
Pembeni.
Kwa hiyo inategemea na mwalimu ambavyo unaona kama mechi ya jana kacheza Dube, kacheza na Depu.
So kwa mtazamo wako unaamini kwamba hawa majamaa wawili wanaweza kuoperate pamoja maybe?
Yes, inawezekana. Yaani unajua bado ataendelea, bado yes, naamini kwa kipindi hiki bado Prince Dube ataendelea kupata nafasi.
Lakini msimamo wako mkubwa ni kwamba Dube ataanza mbele ya Depu.
Yaani mpaka pale ambako Depu na watu wengine wataclick kujua kwamba huyu ni mchezaji ambaye anafanya runs aina gani.
Okay. Lakini wewe kwa upande wako una imani, kwa sababu mwenyewe umesema kabisa kwamba hata Boyeli alianza hivi hivi.
Yes.
So hata kwa upande wako inawezekana kuna imani fulani hivi kwa Depu ipo, afu kuna nyingine haipo.
Bado yani
Wewe unamchukuliaje? Yaani haumwamini sana, unamwamini lakini unatamani apewe muda zaidi.
mimi nahitaji apewe muda na apate dakika za kucheza. Hiki ambacho nimekiona nahitaji muendelezo. Yaani hichi ambacho nimekiona.
Dakika za kucheza ndio hizo ambazo nimeuliza kama anaweza akacheza.
Yes, yani dakika zilizopata jana naamini yani awe anapata dakika hizo na zaidi, kwa sababu Rich inaendelea kumtengenezea confidence yeye.
Ndio zenyewe zinatakiwa kila siku apate. Hasa akipata dakika hizo na zaidi, maana yake ni kwamba wanaanza baadhi ya mechi.
Yes, yani unaweza kuwa unaanza mechi dakika ya 60.
Kwa Dube atakuwa ana.
Unajua.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.